Karibu Beda Msimbe Television.
Nakukaribisha katika Kahawa na Beda Msimbe, na leo niko na mwalimu, mhadhiri na nguli wa filamu nchini, Profesa Martin Mhando. Ana historia ndefu sana kuhusu maendeleo ya filamu nchini na pia vile vile amewafundisha wengi katika kuhakikisha kwamba hii tasnia ya filamu inaendelea. Pengine unaweza kutaka kujua ni nini maana yake. STREAM EAST ni jukwaa la utiririshaji wa filamu litakaloweza kwenda kupambana katika dunia ya utiririshaji filamu kama ilivyo Netflix ama yule mdogo zaidi Amazon. Niko na Profesa Martin Mhando na tutakuwa na mengi zaidi ya kujadiliana kuhusu STREAM EAST.
Ungana nasi katika kujenga jukwaa jipya, jukwaa muhimu, jukwaa jumuishi ambalo litasaidia kujenga mifumo au mfumo mzuri wa soko kwa ajili ya filamu za Watanzania. Hilo ni kubwa kwa sababu kama kumekuwa na kilio kikubwa hapa nchini, kilio chetu kutoka tasnia ya filamu ni kwamba hatuna masoko na soko limeshaparaganyika, na sasa hivi tunashindwa mahala pa kwenda kuuzia filamu zetu. Kwa hiyo tumekuja na wazo ambalo limekuja sasa hivi ni kujaribu kutengeneza soko ambalo litakuwa kubwa zaidi ya Tanzania, soko ambalo linaweza likasaidia kuvusha vitu vyetu kwenda nje ambako ndiko tungetegemea mauzo yawe makubwa zaidi. Mwaka 2025-26 ukiunganisha watengenezaji filamu kutoka nchi tano kwanza, nchi nne kwanza na tano imeweza kujiunga. Nchi ya kwanza ni Uganda, ya pili ni Rwanda, ya tatu ni Tanzania na ya nne ni Ethiopia. Kuna nchi ya Zambia ambayo sasa hivi tunategemea kuijumuisha iwe nchi tano. Nia kamili hasa ni kwamba tumetambua na nafasi ya majukwaa ya internet, majukwaa yaliyoko katika matovuti kuuza kwa Afrika Mashariki. Na hilo ni soko kubwa, ni soko ambalo tunategemea kwamba litawafikishia wanunuzi na wauzaji zaidi ya milioni 400. Soko la Tanzania peke yake ni soko dogo sana, kwa sababu tunajua hapa Tanzania tukitegemea soko la watu watakaonunua na kutazama filamu mtandaoni, wamezidi sana ni watu milioni 20 ambao wana filamu, wana simu janja ambao utaweza kutazamia au wenye laptop au kompyuta ya mezani. Sasa hiyo haitoshi. Hata tukisema tunachukua 0.5, yani nusu ya pasenti moja, haitaweza kutulipa sana. Tutegemee hawa watu wa 0.5 ndio waweze kutazama mtandaoni, haitatulipa sana. Lakini tukisema watu milioni 400 tutegemee nusu ya pasenti moja, nusu ya asilimia moja peke yake, itakuwa ni watu wasiopungua milioni 4. Sasa milioni 4 wakiweza hata kulipia shilingi 400 tu za Kitanzania kuangalia filamu yako, tayari umepata hela nyingi sana. Ni matarajio yetu kwamba tutaweza kutengeneza mfumo ambao utafikisha filamu za Watanzania na za nchi hizo nne kwa walaji wengi zaidi, na kwa njia hiyo kuweza kuvunja nguvu za wale wenzetu wa nje. Sasa hivi watu wengi tunategemea soko la kimataifa, soko tunaliita soko la Netflix ili au soko la mengine, masoko madogo madogo yanayozuka hapa pembeni pembeni, lakini hayana mtazamo wa kuuza vitu vya Afrika, kuuza maudhui ya Kiafrika. Wenyewe ni soko lao, wewe unakwenda kujiunga kwenye soko lao, na kama watakuuzia sawa, wasipouza shauri yako. Sisi tunataka kutengeneza soko letu maalum ambalo anayekuja kuingia soko hilo anatafuta kile kitu ambacho unakiuza wewe, na wewe unayemtafuta unamtafuta mnunuzi anayekuja kununua kitu chako. Kwa hiyo hapo tumewakutanisha mnunuzi na mlaji, na muuzaji na mnunuzi pamoja. Ndiyo hasa maana ya STREAM EAST. STREAM EAST inadhaminiwa na UNESCO, na kwa njia hiyo sio tu ni mfumo wa kibiashara wezeshi na biashara endelevu, kwa sababu sio imetengenezwa na mfanyabiashara mmoja ili yeye ajitengenezee fedha. Hapana, ni mfumo ambayo wanaouhodhi na wao ndio wanauendesha. Mawazo yao, mipango yao, mafikira yao, maono yao ndio ambayo yatatengeneza STREAM EAST. Leo tulikuwa na warsha ndogo ambayo tulikuwa tunajaribu kuwaelekeza Watanzania, watengenezaji filamu wa Tanzania kutambua nafasi na umuhimu wao katika kujenga STREAM EAST. Tunachosema ni kwamba bila wao kuja pamoja na kushirikiana na wenzao kutoka hizi nchi tano nyingine, basi nguvu yao ya kuuza nje inapungua. Na kwa sauti moja tukifuatilia mfumo ambao umejengwa ili kupata sauti kubwa na kukuza sauti, kukuza soko, tutafika mbali zaidi, na kwa njia hiyo kuwapa nafasi watengenezaji filamu kutengeneza fedha, kwa sababu tunajua sanaa ni ajira, sanaa ni kazi, sanaa lazima ikulipe. Bila kukulipa sanaa haina maana tena kwako. Na ndio maana tumeona katika muda mfupi uliotoka hivi karibuni, soko letu limekufa na wasanii wamepungua nguvu kwa sababu hawapati fedha kutokana na kazi zao. Tunachojaribu hapa ni kutengeneza mfumo ambao tukipata msaada wa serikali, sio msaada wa fedha. Serikali haitakiwi kuweka fedha. Serikali kinachotakiwa hapa ni kutengeneza mazingira wezeshi ya kuweza kuhakikisha kwamba mtengenezaji filamu ataweza kuingia katika mfumo ambao utamrudishia faida na utamlinda. Tatizo kubwa ambalo tumekuwa nalo katika miaka hii michache iliyopita ni kwamba hata kwenye hakimiliki zetu tunajikuta hazilindwi vya kutosha, na kwa njia hiyo tunapoteza fedha nyingi sana kwa wale ambao wanatutengenezea mifumo yao ya kibiashara ambayo tunadhani sisi inatusaidia, kumbe in fact inatusaidia kutufanya sisi tuwe masikini zaidi. Kwa hiyo tunaomba ushirikiano wa mataasisi zote zinazohusu mambo ya filamu, kuanzia kina Azam, kwenye TBC ambao leo tulikuwa nao leo katika mazungumzo yetu, taasisi za hakimiliki, taasisi za udhamini kama Emerson Foundation, na vile vile mashirika au vyama vya mashirika vya tasnia ya filamu ziungane pamoja, kuwa na sauti moja ili kujenga huu mfumo ambao baadaye utaweza kuwezesha sisi kupata fedha na kuendelea kuondoa matatizo ambayo tunayafahamu yanayo.
Nimemsikia Profesa jinsi alivyozungumzia kuhusu STREAM EAST, lakini kuna maswali mengi hapa, kwa sababu ukiwa na STREAM EAST manake una nguvu ya kifedha. Nataka kidogo Profesa utuambie kitu kimoja.
Ndio.
Kuna kanuni na taratibu ambazo zinastahili kuwepo katika hili jukwaa zima la STREAM EAST.
Ndio.
Hizi taratibu mmeshaziweka ama mnasubiri kuziweka baadaye?
Asante sana, swala zuri sana. Kwa kweli lazima kuwe na kanuni na kanuni ambazo zinafuatwa. Kanuni hizo bado hatujazitoa hadharani. Tunachotaka sasa hivi ni kutoa hadharani na kuwashirikisha watengenezaji filamu na watayarishaji wa filamu kuzizungumzia kwa uwazi mbele au kadamnasi, kuhakikisha kwamba wao wanaingiza mawazo yao ili yawemo katika zile kanuni ambazo zitakubalika baadaye. Mwezi wa 3 au mwezi Machi tutakuwa na mkutano mkubwa wahusika na wadau wa filamu kutoka nchi zote hizo tano kuzungumzia juu ya hizo kanuni, na kwa njia hiyo kuhakikisha kwamba wana kanuni zinazotengenezwa ni kanuni ambazo wao wanazikubali kwa sababu zitawanufaisha na kuhakikisha kwamba zinawatoa katika hali ya umasikini ambao tuliokuwa nao sasa hivi na kuwafikisha katika kutengeneza fedha, na kwamba kazi zao ziwe zinawalipa. Kwa hiyo kanuni hizo tunao mfumo wake ambao tutauleta katika jamii ili uzungumziwe, ili kila mmoja ambaye anahusika aweze kutoa mawazo yake na kukubaliana na mfumo na kanuni zilizopo, ili zitakapoanza katika mfumo wa STREAM EAST basi zitakuwa zimekubalika na watu wote, na kwa njia hiyo kuwanufaisha wadau wote kwa ujumla.
STREAM EAST
Kama inavyofadhiliwa na UNESCO, maana yake inahifadhi utamaduni vile vile.
Sawa sawa.
Kama inahifadhi utamaduni, unawaambia nini maproducer wa Tanzania ambao mara nyingi wanahitilafiana wao kwa wao na hawawi pamoja katika kutengeneza mustakabali wao?
Asante. Ninachotaka kusema kweli, kama unavyosema, STREAM EAST inafadhiliwa na UNESCO, na swala la uhifadhi na uendelevu wa utamaduni wa kila nchi ni kitu ambacho kinatiliwa mkazo sana na UNESCO. Sisi hapa tunasema kwamba filamu zetu za Kiswahili hapo zitapata nafasi, kwa sababu Kiswahili kinasimamia utamaduni na utashi wa Mtanzania wa kujieleza mwenyewe. Tumeona tofauti kubwa sana kati ya mtu anapotengeneza filamu ambayo inafadhiliwa na shirika la nje, kwa sababu kinachofanyika pale ni kwamba wale wa nje wanataka maudhui yao yawafikie hawa watazamaji wa Kiswahili. Kwa hiyo maudhui yanayopitishwa pale sio maudhui ya utamaduni wetu, bali maudhui ya utamaduni mwingine. Na vile vile utaona kwamba utamaduni uliojenga Netflix au utamaduni uliotengeneza Amazon sio utamaduni wetu, ni utamaduni wa mgeni. Kwa hiyo tunapotumia hizo platforms au hayo majukwaa, tunaendeleza utamaduni wa mtu mwingine. Tasnia yetu inaelewa namna gani utamaduni wa Mwafrika unaendeana. Kuna mawazo ya Kiafrika ambayo yanatakiwa kuonyeshwa katika tasnia hii. Kuna maadili ambayo tunategemea yatazingatiwa katika mfumo wa STREAM EAST. Tutajaribu kwa kila njia kuhakikisha kwamba STREAM EAST ni chombo ambacho kinaendeleza utamaduni wa Mwafrika. Ukiacha hivyo, kuna historia ya Kiafrika ambayo haizungumziwi kikamilifu na hayo majukwaa mengine. Wanatafuta njia ya kuizungumzia historia ya Afrika kwa mfumo wao, kwa njia yao. STREAM EAST itakuwa inatoa historia ya Afrika kutokana na mtazamo wa Kiafrika. Tukiangalia zaidi ya kwamba uhifadhi wa taarifa nyingi za Kiafrika zinakwenda kuwekwa huko nje. Kwa hiyo wewe Mwafrika ukitaka kuzijua lazima uende kule kuzitafuta, au ukipeleka katika Netflix, na maana uhifadhi wake unakuwa huko Netflix. Ukitaka kujua lazima umlipe Netflix ili akupe. Tunataka kutengeneza mfumo huu ambao utahifadhi mali na maudhui ya Kiafrika, na kwa njia hiyo kupunguza nafasi ya sisi kuwapa fedha watu wengine wakati tunapotaka kuzungumzia maudhui yetu au kujua historia yetu. Kwa hiyo huu mfumo ni mfumo muhimu kwa kujaribu pia kupingana na unyonyaji ambao tayari umeendelea kwa miaka mingi sana wa kutumia na hifadhi ya utamaduni wa Kiafrika kama sehemu ya kutengenezea fedha wale wenzetu kule nje.
Mimi ni kushukuru sana Profesa kwa kushiriki kwenye kipindi chetu cha Kahawa na Beda Msimbe. Na ndugu watazamaji, mimi nafikiri mmemsikia Profesa alichozungumza kuhusu STREAM EAST. Hii ni jukwaa jipya ambalo litaleta maendeleo makubwa kwenye utengenezaji wa filamu hapa nchini. Ni jukwaa ambalo litamhakikishia msanii kwamba kuna soko lenye ukubwa mkubwa la watu karibu milioni 600 wanaozungumza Kiswahili ambao wako upande wa mashariki. Inakuwa vizuri kama wewe msikilizaji, wewe mwandazi wa sinema, utatambua kwamba STREAM EAST iko kwa ajili yako na inafaa zaidi zaidi na zaidi na zaidi ukajiunga huko. Lakini unajiungaje huko? Vyama vyako vinavyokutengeneza wewe kuishi katika guild vitakusaidia. Kwa leo tunaishi hapa na mpaka muda mwingine. Mimi ni Beda Msimbe.